Kwa mara nyingine tena, karibu katika msimu wa Sabasaba 2021. Haya ni maonesho ya biashara ya 45 ya kimataifa jijini Dar es Salaam. Kauli mbiu inasema uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu. Ndalini Media Solution inakuletea matukio yote muhimu yatakayokuwa yakirushwa kutoka hapa kupitia runinga yako popote pale ulipo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi siko peke yangu, Godfrey Kusolwa takuwa naye pembeni Calvin Muhamba. Kanasi.
Nzuri kabisa, ninashukuru kwamba niko salama na karibu katika banda letu ambalo tuko humu. Tunafanya maonesho ya 45 na tumekuwa tukitoa elimu kwa umma kwamba badala ya watu kutufata ofisini, sasa sisi tunakuja huku ili watu wapate elimu ya bure kabisa katika masuala mbalimbali. Unajua, kama unavyojua ndugu mtangazaji, kwamba tunadhibiti sekta ambazo ni nyeti, tunadhibiti sekta ambazo ni za kimkakati, tunadhibiti sekta ya umeme, sekta ya mafuta, sekta ya maji na sekta ya gesi asili. Lakini leo pengine tujikite zaidi kwenye sekta ya maji na hususan tunataka tujikite kwenye masuala ya malalamiko. Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na malalamiko mengi, watu wanalalamikia hususan kwenye mambo ya ankara. Mheshimiwa Waziri wa Maji anatumia lugha moja kusema kubambikiza bili. Sasa tunataka tutoe elimu ya ufafanuzi ya namna gani EWURA imeingilia kati ili kuhakikisha kwamba pamoja na mambo yote yanayofanyika mtu anapata bili, anapata ankara na analipa hela ambayo kwa huduma ile aliyoipata. Sasa kitu gani ambacho tumekifanya? Moja, kwanza tumeagiza mamlaka zote za maji nchini zote. Tuna mamlaka 25 za mikoa na mamlaka nyingi za wilaya, lakini tumeziagiza zote kwamba wakati wanasoma dira za maji za wateja, mwenye dira lazima wepo au mwakilishi wake nyumbani. Mwenye dira lazima wepo au mwakilishi wake nyumbani, kusudi wakubaliane kwamba kwa mwezi huu tumeona ulichotumia hiki, anaona. Lakini la pili, akitoka pale aenda katume ujumbe wa simu SMS kwa kila aliyemsomea kwamba bwana, bili yako ya maji, ankara yako ya maji kwa mwezi huu ni hii, ili huyu mteja kama hajaridhika, kabla hajalipa arudi aseme umenidanganya. Kwa hiyo ni vitu viwili hivyo, kwamba moja, usomaji huwe wa kushirikishwa, kwamba unasoma ile mita wakati mwenye mita yupo anaona, au mwakilishi wake anaweza kuwa mtoto mwenye uelewa wote kwamba kweli nasoma. Lakini ukitoka pale uende ukatume ujumbe kwamba mita yako iliyosomwa leo gharama yake ni hivi. Kama anaridhika utaendelea kulipa, kama haridhiki atakuja kulalamika, mrekebishe. Hiyo moja. Na mbili, ya tatu ambalo tumelifanya ni kwamba tumeagiza mamlaka zote za maji nchini, idara zao za uhusiano, za mawasiliano, za vyovyote wanavyoita, zijikite kutoa elimu kwa wateja. Sababu tumekuja kugundua kwamba mamlaka nyingi za maji hazitoi elimu kwa wateja, na matatizo yake ni kwamba watu wanakimbilia EWURA au watu wanakimbilia serikalini, watu wanakimbilia wizarani kulalamika, wakati kwenye mamlaka kuna kitengo cha huduma kwa wateja, kwenye mamlaka kuna kitengo cha mahusiano, kwenye mamlaka kuna watu wanaoweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tumeagiza kwamba utoaji wa elimu uwe ni mkubwa, sababu malalamiko mengine kuna wakati yanatokana kutokana kwamba watu hawana elimu. Kwa mfano kwenye kurekebisha bei za maji, kama umejipanga kutoa elimu kwa umma vizuri, Watanzania wanataka huduma za maji, wala hawana tabu na hilo. Lakini sasa unapokuwa hujatoa elimu kwa umma sana, unapokuja kurekebisha ile bei, inafikia wanaona kama EWURA ndo aliyepeleka ile bei, kumbe ile bei ililetwa Sisi tulichofanya tumefanya kama kupitisha na kurekebisha. Hilo la pili. La tatu kwamba elimu kwa umma itolewe kwa kiwango cha juu sana ili Watanzania wajue. Lakini kitu kingine ambacho ni kikubwa kabisa ni kwamba tumeagiza mamlaka zote zijikite kutoa dira za malipo kabla. Kama ilivyo luku kwenye umeme, tumewaagiza na mamlaka za maji zitengeneze luku za maji ambazo mtu atatumia kabla, sababu ukishakuwa na mita hizi za kutumia kabla, basi umeachana na malalamiko yamekatika, lipa. Umelipa, huduma unaipata. Sasa tumeshaagiza, na kwa kutoa mfano mwezi huo, mwezi wa tano, tulipokuwa tunafanya uzinduzi wa ripoti ya utendaji mamlaka mbalimbali, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa alikabidhi hundi kwa baadhi ya mamlaka ambazo zitaenda kununua mita. Hizo mita mojawapo ziwe ni mita za prepaid, mita za kabla, matumizi kabla. Sasa tulifanya hivyo ili kuchangia kuchachua kwamba kuchochea watu wajiunge huko, ili mamlaka nyingi ziendelee kuwa na dira ambazo ni za kabla ya malipo, ili kuacha haya malalamiko ambayo yanaendelea ni makubwa, na ni kweli ni makubwa sana.
Na inakuwaje hadi waziri ndio anaingilia kati kuona kwamba watu wanabambikiwa, na mnachukua hatua gani kwa endapo kunakuwa na kinyume na malengo?
Ya bahati nzuri kwamba unapokuwa na waziri ambaye ana mwendo kasi sana, inakuwa ni bora hata kwa mamlaka kwamba anatusaidia. Lakini tulichokifanya ni kwamba haya mambo yamekuwa yakitokea, na zile mamlaka ambazo zinaonekana zinakiuka hayo zimekabidhiwa kwa waziri ili kutendea kazi hilo. Na mara nyingi sisi kama EWURA huwa tunafanya uchunguzi, tunafanya inspection, na tukikuta mamlaka ya maji inafanya visivyo, kuna mfumo wako wa kulichukulia ili kumweka sawa mtu yule ambaye anakiuka haya maagizo. Lakini lengo kubwa ni kwamba watu wapate huduma ambayo iko bora, huduma ambayo haina babikizi.
Anataka kupata huduma ya maji sasa kwenye maonesho haya, wewe ujumbe wako unamwambia nini?
Ya, tuna ujumbe tunaotaka kumwambia. Bahati nzuri sana, kwa mfano jana alipita mteja mmoja wa DAWASA hapa, si tuko Dar es Salaam. Yule mteja yeye alikuwa na ana ankara yake kwa DAWASA ambayo baada ya kulipa bado ilimuonesha kwamba inaleta shilingi 5,000 inabidi alipe. Sasa alivyokuja hapa nikamuunganisha na mtu wa mawasiliano wa DAWASA na akazungumza naye, akaenda kuonana naye, akarekebisha hilo tatizo. Kwa hiyo tunachotaka kusema kwamba kama uko kwenye maeneo haya una tatizo la masuala ya maji, uje hapa, tutakuelekeza ni nini cha kufanya ili ukatatua tatizo na ukaendelea na maisha yako ya kawaida. Na hiyo ndiyo kazi ya sisi ya kuhakikisha kwamba wateja wa mamlaka mbalimbali wanapata huduma ambazo ni bora. Lakini ikifikia umeenda kupata huduma mahala na hujaridhika, na tumekuambia kwa mfano yule wa jana niliyomwelekeza aende DAWASA, kama hajaridhika, hawajafikia mwafaka, sasa nakuja kufungua mashtaka. Unajua EWURA kama taasisi ina kofia mbili. Kuna wakati nageuka kuwa mahakama, kuna wakati nageuka kuwa taasisi ya kawaida ya kiudhibiti. Sasa ikifikia hapo watu hawajaelewana na mtoa huduma kule, kwa mfano tunachukulia mfano DAWASA hajaridhika na yule nilichomtuma kule, yule mteja anaruhusiwa kufungua malalamiko EWURA ambayo sasa yanaendeshwa kikesi. EWURA inakaa na jopo la wanasheria, inakaa na wahandisi na inamuita na yule mtoa huduma, wanakaa kwenye mahakama na inaamuliwa kwamba mwenye kosa ni nani na inabidi upate kitu chako ambacho unataka kufanya. Kwa hiyo haya tumekuwa tukifanya.
Na kuna wakati mimi ni mmoja kati ya walaji wa maji, maji yanabadilika rangi wakati fulani, siku mbili tatu yanarudi tena katika hali ya kawaida. Japo sijapeleka malalamiko yangu rasmi, lakini kwa hii kwa wananchi wenzangu huko kote walikuwa wanapoona mambo kama hayo, sijui nawaambia nini?
Hiyo inakuwa tu ni bahati mbaya kwamba pengine mamlaka nyingi zinaweza kuwa na mabomba ambayo yamepitwa na wakati, sababu hakuna mamlaka ambayo inapeleka maji kwa wateja bila kuyatibu. Na ndio maana hata gharama za bei tunavyorekebisha, moja ya vitu tunavyoangalia ni kutibu yale maji. Sio kwamba yanakuja tu moja kwa moja, yanatakiwa kutibiwa. Sasa kwa mfano tunaweza kuchukua DAWASA. DAWASA maji anatoa almost kilomita 80 kutoka Dar es Salaam.
Sasa unaweza kukuta humo njiani na mifumo yenyewe iliyowekwa. Tunachukulia tu DAWASA kwamba mifumo, kwa mfano ukienda mifumo ya maeneo mengi unaweza kukuta yale mabomba ni ya zamani sana, sio mapya. Kwa hiyo kama umeona kuna maji yametoka ya rangi, inawezekana ni matatizo na haya mabomba, lakini tunashukuru hizi mamlaka zinapambana sana kuhakikisha maji yanayotokea na yanayotumiwa yanakuwa ni bora, ni maji ambayo yanatakiwa kutumiwa na watu wengi.
Mi Kaguo ni kuache uendelee na maonesho, lakini kwa kifupi sana mtu ambie sasa, kwa sababu ni uchumi wa viwanda na maji sasa yanavyochochea ukuaji wa uchumi na hasa katika masuala ya biashara, ili unaweza ukalisemaje kwa kifupi tu, tukikutakia pia heri ya siku ya kuzaliwa, kumbukumbu ikiwa leo hii leo Julai 2. Hongera sana.
Ninashukuru sana.
Hongera sana.
Mungu bado amenilinda, bado naendelea kuishi, namrudishia utukufu. Ninachoweza kusema kwenye maji na viwanda ni kwamba uzalishaji wowote ule viwandani unategemea sana upatikanaji wa maji. Uzalishaji wote wa viwandani unategemeana sana upatikanaji wa maji. Pale maji yanapopatikana kwa wingi ndivyo bidhaa bora zinazalishwa. Pale maji yanapopatikana kwa tabu ndivyo bidhaa zikizalishwa zinakuwa za gharama. Kwa hiyo inapokuwa na mamlaka inayotoa maji mengi yaliyo bora na salama, unafanya uzalishaji viwandani kuwa ni mkubwa, sababu kama unavyojua maji yanatumia composition kubwa sana katika kuzalisha huduma mbalimbali za viwanda. Kwa hiyo maji na viwanda ni vitu ambavyo vimeshikamana, na sisi kama wadhibiti tunahakikisha haya maji yanakuwa yanapatikana kwa thamani ya pesa. Hilo ni kitu muhimu ambalo tunaweza kulisema. Asante sana.